Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema kuwa serikali imetekeleza madai yote yaliyowasilishwa na vyama vya upinzani ikiwemo maridhiano, kurejea kwa wanasiasa waliokimbilia uhamishoni, msamaha kwa waliokuwa gerezani pamoja na kuruhusu maandamano na mikutano ya hadhara. Akizungumza Januari 30 mwaka 2025 katika mkutano wa hadhara wilayani Bunda mkoani Mara, Wasira amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan alianzisha falsafa ya 4R inayohimiza maridhiano ya CCM kama chama kinachosimamia amani, maendeleo na umoja wa kitaifa kilihakikisha kuwa maridhiano hayo yanatekelezwa. Namnukuu, wapinzani wakiongozwa na Chadema walisema hali ni mbaya, wakakataa, wakataka maridhiano, wakataka waliokimbia warudi, wakarudi. Wakasema kuna watu 400 walioshtakiwa na kuhukumiwa mwaka 2020, utaratibu ukafuatwa, wakaachiliwa kwa msamaha wa rais kwa mujibu wa katiba. Hilo nalo wakapata. Wakasema wanataka mikutano na maandamano, wakapewa. Walikuja hata hapa Bunda na helikopta yao kwa sababu wanapenda sana show off, lakini nyinyi watu wa Bunda mkawasikiliza, hamna kitu. Amesema hivyo Wasira. Amesema kuwa licha ya hayo yote kutekelezwa, wapinzani wameendelea kusisitiza suala la katiba mpya badala ya kuzungumzia masuala yanayowagusa moja kwa moja wananchi kama uchumi, afya na elimu. Namnukuu, sasa kila mahali ni katiba, katiba, katiba. Watu wana njaa, wanataka chakula, wanataka hospitali na elimu. Wewe kila siku unasema katiba, watakula katiba? Amehoji Wasira. Kauli hiyo ya Wasira inakuja wakati mjadala wa katiba mpya ukiendelea kushika kasi nchini, huku upinzani ukisisitiza kuwa ni miongoni mwa vipaumbele vyao katika harakati za kisiasa. Na hili lilikuwa likimlenga moja kwa moja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu ambaye anasema no reform no election. Sasa leo hii Wasira anasema wananchi wana njaa, hawawezi kula katiba. Ngoja nipite baadhi ya komenti hapa nione jinsi ilivyo. Moja kati ya wadau wameandika katiba iliyopo inafanya wachache washingi na wengine wabaki na njaa. Hii sio sawa, tunataka katiba mpya itakayofanya wote tule na kushiba. Mtu mwingine ameandika Wasira leo ametuthibitishia kwamba wananchi wa Tanzania tuna njaa, kwa maana anakubali na kuthibitisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuiongoza nchi hii, maana wameshindwa kuwafanya wananchi wa Tanzania tusiwe na njaa. Mtu mwingine ameandika hiyo njaa unayoisema mmesababisha ninyi wanasiasa, mufilisi kampeni, katiba mpya itakayotupa watu wenye akili wa kutupeleka nchi ya ahadi. Mtu mwingine ameandika hivi ni kweli ukizeeka unarudi utotoni? Mtu mwingine ameandika tusameeni sisi wana CCM, huu sio msimamo wa chama chetu, ni akili za huyu mzee ambaye maisha yake yote ni mlamba asali. Mtu mwingine ameandika kwa herufi kubwa, tunataka katiba mpya, usitufanye wajinga. Mtu mwingine ameandika huyu vipi, hajui hiyo katiba sisi ndio itakayotubadilishia maisha yetu na kufanya wazee kama yeye wasiwe wanajirudia madaraka. Ina maana na wengine waingie kwenye hizo position, sio kuendelea kubebana tu hovyo kabisa. Huyu mzee vipi? Mtu mwingine ameandika huyu mzee kweli ndio wakujibizana masuala ya sheria na Tundu Lissu kweli? Kuna muda serikali inashindwa kabisa kuwa serious kwa kweli. Mtu mwingine ameandika tusubiri Oktoba, yani mmeanza kututukana sasa, mtajuta. Mtu mwingine ameandika huyu mzee mimi kila siku najiuliza hivi kweli CCM walikosa mtu wa kumweka kabisa, wakaweke kituko hiki jamani, wananchi wana njaa miaka yote, watawala ndio nyie, huyu bora wangempa kazi nyingine kabisa. Mtu mwingine ameandika bila katiba hatuwezi kushiba wananchi. Mtu mwingine ameandika hiyo njaa ipo toka wewe ukiwa kijana mpaka saizi umezeeka. Mtu mwingine ameandika ni muhimu sana kuliko chochote, mzee Wasira. Sasa komenti nyingi sana naona wanamshambulia sana mzee Wasira ambaye yeye kwa upande wake anakataa katiba na kusema katiba sasa hivi si kipaumbele, watu hawatokula katiba. Wewe mfuatiliaji wa VOT Media, nini maoni yako kufuatia kauli za mzee Wasira? Hii ni VOT Media, tumechangamka. Mimi ni Latifa Leonard Kita.